Je, haya ndiyo magari ya siku za usoni? Hamna usukani wala kukanyaga mafuta au breki. Wewe unaingia tu, funga ukanda, tumia kompyuta kuweka eneo unalokwenda. Haya, safari yako imeanza. Kiwango cha juu cha mwendo wa gari hii ni maili 25 kwa saa moja. Programu iliyo garini humo ina hisia zote za kuweza kuchunguza magari mengine, na vifaa laini vilivyowekwa ndani ya gari hiyo inafanya hali ya kuwa na usalama iwapo gari hiyo itamgonga mtu aliye njiani. Google itaunda magari 100 ya aina hii ya kujiendesha wenyewe katika hatua yake nyingine ya mradi kabambe ambao hadi sasa umehusika ukarabati wa gari zilizopo. Kampuni hiyo inaamini kuwa miaka michache kuanzia sasa magari ya aina hii yataweza kuongeza uwezo wa watu zaidi wa kila aina. Gari zisizokuwa na dereva zinaweza kusaidia kupunguza msongamano wa barabarani na kupunguza ajali za barabarani ambazo kwa asilimia 90 hufanywa na binadamu. Lakini kufanikisha jambo hili tunahitaji kufanya mabadiliko makubwa sana katika mfumo mzima wa barabara zetu na pia jinsi tunavyoendesha magari. Magari ya hivi sasa ya Google ya kujiendesha wenyewe yamekuwa yakienda maili elfu kadhaa bila ya kupata ajali yoyote. Kwa mfano, inaweza kuona jinsi mwendesha baskeli akitaka kupinda na akinyosha mkono wake. Kompyuta inahisi vitu hivi na kutabiri vile anavyobadilisha njia. Lakini kwa kweli hatujui lini tunaweza kuamini kompyuta. Lakini nafikiri sasa wakati umefika wa mradi huu mpya.
I think it's a natural
Sidhani kama kila mtu atazitaka gari hizo mpya, labda kwa madereva wakongwe sana ambao hawawezi kuendesha magari wenyewe.
Google ina mipango ya kufanya majaribio ya gari hizi mpya karibu na makao makuu yake huko California katika kipindi cha miaka michache ijayo, lakini nafikiri itachukua muda mrefu sana katika miji mingine kuwa tayari kwa magari hayo yasiyokuwa na dereva. Suluma Kasim, BBC.